Pia mara baada ya utambulisho ule kumalizika na Simba Day ile, tukaona Aishi Salim Manula akiposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram
Hivi ilikuwa muda mechi ishamalizika au wakati wa utambulisho tu?
baada ya utambulisho ulivyomalizika kama dakika 6 baadaye, yeye akaenda kupost.
Baada ya tu utambulisho ndio akapost. Anafurahia utambulisho.
Anaonekana kama mtu mwenye furaha hivi. Yani aliposti picha yake fulani hivi ambayo kama anacheka alafu namna gani. Kile ambacho kilijitokeza pia na kile ambacho tunasema wakala wake alizungumza. Tunasema ni meneja wake alizungumza. DEO TRAPHE, wewe ulikipokea vipi kitaalam kile?
Wanachokifanya Simba wanakosea.
Okay.
Wanakosea. Aishi Manula ni mchezaji mkubwa sana kwenye upande wa taifa letu.
Yeah.
Kwenye upande wa mpira wetu wa miguu. Amefanya mambo makubwa sana kwenye upande wa club na hata timu ya taifa. Ni huyu huyu ambaye tumemuita number 1 kwenye upande wa golikipa.
Tanzania One.
Tanzania 1, ndivyo.
Yeah.
Sasa kama leo hii tumemuita Tanzania 1 kwa vile ambavyo amevifanya katika uwanja wa mpira wa miguu kwa ukubwa ule wa miaka takriban 10 mfululizo, vipi kwa yule ambaye anaanza karia yake? Sitakuwa naogopa kwamba pale tu Simba kuna mtu amecheza zaidi ya miaka 6-7 akiwa katika kikosi cha kwanza ambacho kimefika robo finali zaidi ya mara 4. Mimi ambaye naanza maisha yangu nitaweza kuthaminiwa? Kwa hiyo kwa hicho wanachokifanya kwa upande wa Aishi Manula, kwa upande wa Simba wanakosea na wanaenda kuambukiza watu wengine, hasa kwa upande wa wachezaji, hofu, kuhofia kwamba kama mazingira ya Aishi Manula yapo hivi, sisi ambao ndo tunaanza maisha yetu itakuwaje kwenye upande wa klabu ile ya Simba. Kwa hiyo walipaswa wamtengenezee heshima kwa sababu ni mchezaji mkubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Alafu mambo mengine ya kutokucheza au kucheza, wao ndo wangeamua baada ya kumtengenezea heshima. Hata kama hawamuhitaji, basi wampe ruksa ya kuondoka, kwa sababu hata ukimsikiliza meneja wake amesema wazi kwamba walipokea baadhi ya maombi au baadhi ya ofa kutoka kwenye klabu nyingine, lakini ukiwapelekea viongozi wa Simba ni kama hawaitaki, wanataka kuendelea kumfanya mchezaji ambaye yupo lakini hachezi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.